Dear Crush, nafahamu waraka huu utakufikia na kukushangaza kwa sababu ni muda mrefu sasa tangu siku ya kwanza na kuona umekuwa shujaa wa hisia zangu bila wewe mwenyewe kujua. Katika hilo huna la kulaumiwa mpendwa. Adhabu nastahili mimi mzembe ninayogopa kukueleza hata kwa ishara tu kuwa nakupenda. Usinilaumu, usinilaumu kushindwa kufanya jambo hilo, bali nione huruma ikiwa ni kweli kwamba wewe hauna hisia kama nilizo nazo. Dear Crush, nawaza itakuwaje ukiniambia tayari kwenye moyo wako kumejaa. Nawaza nitafanyaje ukiniambia tuendelee kuwa marafiki. Nawaza nitauambia nini moyo huu dhaifu uliotota na kuzama kabisa kwenye dimbwi lisilojulikana, dimbwi la mapenzi yako. Dear Crush, akili zangu zishafanya vikao vingi na moyo wangu, lakini kwa kiburi kikubwa moyo unagomea kabisa kusaini karatasi za kukupotezea, na misimamo yake mara zote ni kufanya maridhiano na wewe, maridhiano ya kuomba uwe wangu. Naanzaje sasa kukwambia ghafla tu nakupenda halafu nikae kimya nikisubiri jibu lako? Naanzaje? Au niandike message moja WhatsApp ya kueleza hisia zangu halafu nazima data wiki nzima ili nisione jibu lako? Sasa itakuwaje ukinikana kwamba hunijui? Dear Crush, hivi nikikwambia naumwa utapata wazo la kuja kuniona kweli? Halafu ukija ndio inakuwaje? Kwanza ngoja, utakuja mwenyewe au utawaambia na wengine wanaonijua ili mje wote? Hivi utafahamu kweli kama matakwa yangu ni faragha ya mimi na wewe tu na si mtu mwingine? Yes Crush, I just want some privacy with you. Huenda huu mdomo mzito ukapata cha kuongea, utapata pa kuanzia. Unajua nini? Sio kama sina cha kukueleza, hapana. Huwezi kuamini, yapo mengi mno. Lakini tatizo maskini ya Mungu ni wapi nitaanzia? Eti nianze kukusifu kwa rangi yako nzuri na imani thabiti ulionayo kuhusu huyu Mungu wetu? Au nianze kwa swali la una boyfriend? Nianze kwa kutumia meme za kale kapaka kenye macho mekundu kwa kulia, alafu juu yake niandike caption pale unapotoswa na crush? Nianzeje yani? Ndio kitu nawaza. Nikijifunza lugha yenu ya asili kisha nikaja kutamka na kupenda kwa lugha yako, nitawini moyo wako au utanicheka tu na kuniona comedian? Dear Crush, siwezi drama za kuandika kila kitu cha hisia zangu kukuhusu wewe kwenye diary yangu. Ningeweza, basi kuna siku ningekuwekea kwenye mkoba wako kwa maksudi ili ujue namna unavyonitesa. Dear Crush, nafahamu kwa sasa umenisave kwenye simu yako, ila naogopa nikikueleza hisia zangu utaendelea kunisave, au ndio itakuwa Bwana aliyetukutanisha ndiye aliyetutenganisha. Jina la Bwana lihimidiwe, amen. Je, jina litabadilika kutoka hilo lililosave sasa hivi na kuwa jingine zuri, au ndio itakuwa msumbufu tu ninastahili kula block? Naridhika mwenzako, naridhika na simu zako chache unazonipigia kama rafiki. Hivyo kweli ya kukupenda kwangu isije ikafanya nikakosa hata teksi yako, itanigharimu furaha yangu. Dear Crush, inapasa ujue siogopi kukufanya uwe wangu, naogopa kukupoteza. Comes and goes imekuwa nyingi kwenye himaya ya mapenzi yangu. Sitaki mkosi huu ujirudie kwako. Siogopi kukwambia kuwa nahitaji uwe mke na mama wa familia yangu. Naogopa kunikatalia kwa kusema yupo unayemsubiria. Dear Crush, ukweli wa ndani yangu unaniambia kuwa tunaendana. Ndiyo, tunaendana sana. Ukomo wa udhaifu wangu ndio mwanzo wa ukamilifu wako. Nimebaini mapungufu ya mawazo yangu ndio ukamilifu wa busara zako. Nimegundua. Dear Crush, kasoro ya imani yangu ndio usahihi wa nasaha zako. Nimejionea. Nifanye nini sasa Crush? Mwenzako najiona nikitubu kwa kuwasahau wakorofi walioacha doa kwenye huu moyo wangu. Siku ukiwa wangu najiona hivi hivi, na mimi nikiwa na desturi ya komposi baby wangu eti na caption nyingi za love. Haijawahi tokea. Dear Crush, utajua lini kuwa nahitaji kufungua ukurasa mpya wa kitabu cha maisha yangu? Kila neno litakaloandikwa kwenye kitabu hicho kipya, nahitaji mwandishi awe wewe na mimi. Najua waliokosea password ya kuingia kwenye ulimwengu wa thamani yako ndio waliokuachia kovu baya, na huenda sasa una ujasiri wa kusema wanaume wote mbwa. Upo sahihi kipenzi, lakini naomba usiniweke kwenye kundi hilo. Please, nitoe mimi na baba yako, Waliokuonesha na kukuaminisha kwa vitendo kuwa mahusiano ni kitu kibaya, wakatalie. Wakatalie leo kwa kunipa nafasi ni kuoneshe ukweli halisi wa mahusiano yaliyodhamiriwa na aliyetuumba. Dear Crush, nilipo nipo katikati ya mashaka na tafakuri, mashaka ya vipi utazipokea hisia zangu hiyo siku nitakayokueleza kuwa nakupenda, na tafakuri ni namna gani nzuri ya kuteka nyara moyo wako kwa nia njema ya kuweka sehemu salama itakayokuwa na ulinzi imara wa mimi mwenyewe nikupendaye kwa dhati. Mungu akuweke kwa ajili yangu Crush. Imani yangu inaniambia ipo siku utakuwa na mimi tukifuta andiko hili na kuandika jingine zuri lenye kichwa cha habari mapenzi yetu. Dear Crush, na hapo ulipo hakikisha unakula dia, kunywa maji kwa wingi, maana afya yako ni muhimu sana kwa ajili ya future yangu. Dear Crush, niamini mimi,